Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Jai Online TV popote ulipo, popote unapotuangaza ulimwenguni. Kumbuka leo niko na mmoja kati ya munshidi kutoka Zanzibar anajulikana kwa jina la Albajun, na leo niko naye hapa kwa lengo la kuzungumza juu ya swala zima la Alhaj Mzee Yusuf kurudi katika tasnia yake ya kuimba mziki wa taarab. Labda nianze naye hapa Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh bwana.
Labda tuanze labda kujitambulisha kwanza ili watazamaji na waweze kukujua kiukamilifu, hasa wewe ni nani na kazi yako kubwa ni nani na umetokea wapi?
Ni mimi dunia. Najua hunikumbuki, ila nitakuhadisia siku iliyoingia kufika tu ulilia. Mungu akakushushia baraka rehema pia.
Kiufupi tu mimi naitwa Albajun Rashid Dalu na ni mwenyeji wa Kwajitumbo Chwaka, ndo miji yangu hiyo na ndo miji nilozaliwa na kukulia.
Leo unajikufuria mja utaki kutubia. Kisa mimi ndo dunia sayari nayohadaa, mimi ndo tambara bovu, poleni mlionivaa. Mkamsahau Mungu mkaisahau saa, mkakisahau kifo, zimewadanganya raha.
Labda kwa sasa hivi hasa kazi yako kubwa unajishughulisha na kitu gani hasa?
Nasema mimi ndo dunia, naweza kushughulisha, nikakuteka akili na nikakubabaisha, ukakisahau kifo, ukayapenda maisha, ukasahau kabisa ka dunia itakwisha.
Sasa hivi nipo najaribu hivi vitu ambavyo vijana wanafanya ya mambo ya nashid na mashairi, kwa hiyo ndo nimejiingiza kwenye masuala hayo na nafikiri najaribu.
Ila katika dunia ishi kwa kutahadhari, ishi kama msafiri uko katika safari, usiishi kwa kiburi, fanya amali nzuri, maana maisha yajayo baada mimi ni kaburi.
Bila shaka utakuwa ni mmoja kati ya wasanii ama niweze kusema wasanii wa kizazi kipya katika swala zima la uimbaji wa anashid.
Ni mimi kaburi. Mimi ndo kaburi, mimi ndo nyumba ya wadudu hatari kila aina usioweza kuwamudu. Mimi ndo nyumba ya kiza, mimi ndo nyumba ya vitisho, mimi ndo nyumba ya adhabu jeuri, hapa ndo mwisho.
Iye ni miongoni mwao na ni miongoni, nafikiri miongoni mwa ambao wanajaribu kufanya vizuri pia na kuleta mabadiliko kwenye tasnia hiyo.
Mimi ndo shimo la mange, la matatu, la majoka, hapa ukishaingia jua hakuna kutoka.
Okay, Munshid Albajun, hivi karibuni bila shaka na wewe utakuwa umesikia tetezi za aliyekuwa mwimbaji wa music wa tarab hapo awali, namzungumzia Alhaji Mzee Yusuf.
Mimi ndo jumba la maswali kwa malaika wawili, so kabla hatujakutana mjatumia akili. Naumiza, kandamiza adhabu iliyopitiliza, mwanzo mwisho, nyuma mbele, na haina kumaliza. Huna msaada kwa ndugu na jamaa kukuombea, amali zako nzuri ndo zitazokutetea. Mimi ndo kaburi kiboko ya waliofuja.
Alitangaza rasmi kwamba anataka kurudi mjini baada ya kuacha tarab na aliwahi kwenda hija.
So ishi utakavyoishi, lazima hapa utakuja. Hapa watapata raha wale waliojiandaa, waliopuuza na saa au kiama balaa.
Kwako wewe hili kama msanii wa kizazi kipya hapa Zanzibar katika upande wa nashidi, swala hili unalizungumziaje?
Ni mimi kiama. Mimi ndo siku ya kiyama, siku mloahidiwa.
Kiukweli hili swali limewacha kutugusa sisi tu watu wa nashid, nafikiri limemgusa kila Muislamu hapa kwetu na nje ya kwetu, na watu kama sisi ambao tulikuwa naye karibu ule mtu linatuma zaidi.
Mimi ndo siku ya malipo, kitabu utakabidhiwa. Kama mkono wa kulia jua umenusurika, ila mkono wa kushoto maafa yatakufika. Mimi ndo ile siku jua chini litashushwa, na mimi ndo ile siku wengi mlikanusha. Hapa yatajulikana ya usiku na mchana, yote mlotanguliza, ya siri na ya bayana.
Then again unakuta sipo kwenye position ya mimi kuongelea kiupande wake yeye, wala sipo kwenye position ambayo ya mimi kuweza kutoa fatwa, lakini nipo kwenye position ambayo ya kidini, ambayo nina uwezo wa kuchangia langu au kuliongelea langu lolote nilokuwa nalo la moyoni, na kwa njia ya urahisi tu na ya simple ya kulielezea au ya kuelezea hii action yake ni kwamba kakosea, na hivi haya mambo yeye mwenzetu amelifanya hili, si la kwamba ndo tumchukie au tumpige pande.
Hakuna kudhulumiwa, mimi ndo siku ya malipo. Poleni mlopitikiwa, mimi ndo siku ya majuto. Siku mtasimamishwa mpate swafu kwa swafu, mkabidhiwe matendo yote mema na machafu. Viungo vitaongea navyo vitasikilizwa. Mimi ndo siku utalipwa yote uliotanguliza. Siku ya mama mzazi amkimbie mtoto, malaika watatumwa sasa, leteni shimo la moto. Ni mimi moto. Sasa ndo mnayaona mlioambiwa na wajumbe waliokuja kuwaonya. Wengi mkawadharau, wengine mkawaua, Mungu mkamsahau hadi kifo kuwachukua.
Kama kuna watu ambao wanawezana naye na watu wake wa karibu, ni kwamba kuenda na kumnasihi na kumpa darsa, na yeye ni binadamu.
Mimi ndo shimo la wazinzi, waganga na wala riba, kinywaji maji ya moto, usaha chakula miba. Mimi ndo jumba la wachawi, mashoga na wasagaji, waongo, washirikina, walevi na waimbaji, jumba la wasengenyaji, madalali na majaji, wakabaji, wabakaji na wale riba walaji, wakubwa na inchaji, amani wavurugaji, makazi ya wauaji na ya mimba watoaji, waliodhulumu yatima kuwadhulumu mitaji.
Na haya mambo kama haya yalikuwepo hata enzi za Mtume. Watu especially Mtume alipokufa watu waliritadi wakarejea kwenye dini zao za zamani. Sisemi kama Mzee Yusuf karitadi, no, lakini akarejea kwenye shughuli zake za zamani. Lakini kuna watu walirejea kwenye dini zao za zamani na wakalinganiwa na wakarejea. Kwa hiyo ni kitu simple, njia za kisheria zipo ambazo wanatakiwa wazifanye au wapitie, au na watu ambao wanawezana naye zaidi wakatumiliwa tu wakaenda kumpa darasa na mwongozo, na inshallah Mwenyezi Mungu atamjali arejee kundini au arejee kwenye dini kama alivyokuwa kipindi cha kati.
Hao ndo frontline, wajue na wahitaji. Wale waliofanya dhambi kisha wakafurahia na wasubiri kwa hamu waletwe huku wanalia, waliochonga vinyago kisha wakaabudia, wao na vinyago vyao wote na wasubiria. Mimi ndo nyumba ya waasi waliogoma kutubia, ila walionusurika peponi wataingia.
Wengi katika jamii wanasema kwamba moja ya sababu iliyomwingiza ama kurudi tena katika swala zima la tasnia ya uimbaji wa tarab asilia inasemekana kwamba ni madeni, anadaiwa sana.
Na mimi naitwa pepo, makazi ya waja wema. Natamani tukutane, jiandaeni mapema, iweje wewe uninishi na mimi nakudadisi. Jitahidi tukutane, achana na ibilisi. Uzuri nilio nao jicho halijashuhudia, sikio halijasikia, akili haijafikiria. Mkeo ukimuona tu kwanza utamwangalia kwa miaka 40 jinsi anavyovutia.
Kwako wewe hili unahisi ni sahihi kwa mtu ambaye tayari alikuwa katika swala zima la tasnia ya uimbaji wa tarab, akasema kwamba tayari ametubu, akaenda hija, akarudi akatangaza kwamba mimi sasa hivi naacha tarab, na badala yake baada masiku kupita ukaja ukasikia kwamba ameingia tena katika masuala ya tarab kwa sababu ya madeni.
Mchanga wangu mweupe wa miski unanukia, jirani yako Mtume na swahaba zake pia. Mina mito ya asali na mito ya maziwa, hapa unachotamani chochote unapatiwa. Nguo hakuna maduka, kwenye miti huzaliwa. Neva huipati picha hata vipi nkisifiwa. Mimi ndo nyumba ya maraha ya vizuri na vitamu, malipo ya waja
Kwako hili unalizungumziaje?
Unajua, Allahu yaalam kama hii hadithi ni sahihi.
wema. Sijui unanifahamu kwamba kinyume na mimi kuna moto jahannam. So akili kichwani mwako mwenyewe mwanadamu.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna aliwahi kuendewa na sahaba mmoja ambaye alikuwa akifanya mashairi au alikuwa mwimbaji enzi za Mtume, na akamwendea Mtume, yani sahaba akamwendea Mtume akamwambia,
Ni mimi mwanadamu pamoja na wewe pia unayenisikiliza unanisikia, na hope ulichosikia kazi utakifanyia na utakizingatia maanani Sijisahau mwanadamu we ni kiumbe dhaifu, ingawa una akili ila si mkamilifu.
Mimi kazi yangu hii ndio inayonipatia kipato au inayonipatia riski. Sasa nataka kusilimu lakini kazi yangu nyewe ndo hii.
Umeumbwa kuabudu, bado unamkashifu Mungu aliyekuumba.
Allahu yaalam kama nimekosea, wanazuoni mnaijua hadithi pengine zaidi yangu mimi.
Mbaya zaidi unajisifu. We ni kiumbe mbaya kama utaichungua, cha mwenzio utachukua, cha kwako ndo utaua.
Na Mtume akamjibu yule jamaa kama endapo utakiacha kitu cha shari au kitu ambacho kiko wrong kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakuletea cha kheri zaidi ya kile.
Iweje siri za ndoa watu nje wanajua, kila mbinu umevumbua ya dhambi kuinunua. Hii kuhusu wewe, wewe pamoja na mimi. Chef zimejaa buku ila hamna za dini.
Kwa hiyo na yule jamaa akaacha zile akawa anafanya.
Unasahau iko siku utafukiwa hapa chini na utaliwa na wadudu.
Kwa hiyo si sababu ya kwamba nina madeni ngoja nikafanya uharamia.
Anza kujitathmini. Hivi wewe unadhani Mungu kaumba tuje kucheza, kuja kufanya maasi na laana kuendeleza, kumwabudia Lucifer na kujipendekeza?
Kwa hiyo kama ingekuwa kila Muislamu mwenye madeni afanye hivyo, hii tungekuwa tunaishi vipi? Kwa hiyo si sababu nzuri ya kwamba na madeni ngoja nifanye hivi.
Katika kila haramu ndiko tunakoekeza. Kila maasi ni wewe, shirki la lesa.
Okay, una madeni utanilipa mimi madeni yangu, atakulipa wewe madeni yako.
Usipitwe na sketi na kila pretty faces for me.
Je, deni la Mwenyezi Mungu atalilipa vipi juu ya action zake ambazo amezichukua au uamuzi aliochukua?
Sina sasa muda wa kuwaste, ipo sio social network na nataka space. Ni mimi.
Kwa hiyo lazima uangalie, maana okay, unaruka hapa vipi hapo unapotegemea kutua? Sijui umenipata pointi yangu. Kwa hiyo si sababu ya kwamba nina madeni, yani si sababu nzuri ya kwamba okay, mimi nina madeni ngoja nikafanya uharamia, na hicho haingia akilini.
Labda kwa haraka haraka, Mzee Yusuf sasa hivi tayari amesharudi katika tasnia yake ya uimbaji wa mziki wa taarabu, maana amekuja na kauli mbiu yake kwamba narudi mjini. Bila shaka hata wewe umeisikia kauli hii, naye kwako wewe unaizungumziaje?
Nimesikia huyo kauli hii ina utata ndani yake. Unarudi mjini, okay, unarudi mjini kufanya ambayo haya mambo unayoyafanya sasa hivi unarudi kuyafanya. Sasa tuseme kipindi hicho ambacho ulikuwepo kwenye dini hukuwa ukiyafanya, ndo ushamba mambo ya dini ama ni vipi? Kwa hiyo nafikiri mtu mzuri wa kulijibu hili atakuwa ni yeye mzee Yusuf mwenyewe. Okay, unarudi mjini kwenye kuimba. Je, kule kwenye dini kulikuwa ni kuna mambo ya kishamba? Ushanifahamu? Mbona kwa mimi kimtazamo wangu huku tuliko sisi au kwenye dini ni mjini zaidi kuliko kule alikorejea. Kule mimi naona ndo ushamba na ujinga na ujahilia zaidi. Kwa hiyo bora huku alikotoka ndio ndo mjini zaidi kuliko kule alipoenda.
Labda kama leo utapata nafasi ama fursa ya kukutana na Alhaji Mzee Yusuf face to face, kwa maana uso na macho, una maoni gani ama una lipi la kumwambia kama wewe ni munshid wa Zanzibar hapa wa Anashid?
Kama nitapata fursa hiyo nitamwambia kwamba haijakuwa too late kwa yeye kutubia au kurejea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa hadithi sahihi, Allahu yaalam kama ni sahihi, kwa mwanadamu wa Muislamu mpaka roho ambapo inapovutwa bado pale unayo nafasi ya kutubia pia. Kwa hiyo mazali yeye sasa hivi anapumua, basi kama karudi mjini huko kwa mjini alikuwa atubie, bado anao muda wa kutubia, haijawa too late. Kabla haijakuwa too late ikawa hawezi tena kutubia, mlango wake wa toba ukaushafungwa. Hiyo ni kama nitaipata fursa, lakini ikiwa sijaipata fursa najua atanisikia kwa sababu nitamtumia ujumbe inshallah.
Mengi yanazungumzwa katika jamii sehemu mbalimbali. Wito wako hasa kwa wanajamii na kwa Mzee Yusuf kwa ujumla, ama na kwa wanaomwiga au wanaotaka kumwiga Mzee Yusuf?
Unajua kuna kitu lazima Waislamu tuwe be careful nacho. Kuna kitu kinaitwa role model. Mtume ameshasema yule ambaye role model wako, yule mtu ambaye utampenda duniani ndo utakuja kufufuliwa naye kule. Kwa hiyo lazima hapa tuwe be careful sana na yule ambaye tunamchuza au kumpenda, kumpick au kumfanya ndo chaguo lako wewe. Kwa hiyo wale wanaotaka kumuiga wawe be careful ya kwamba usije ukauza dini yako kwa sababu ya madeni. Well, haijalishi kiasi gani cha pesa ukaja ukauza kwa sababu ya madeni au sababu nyingine yoyote ile. Hakuna sababu ya msingi ya kuuza dini lako. Maswahaba wameng'ang'ania, wame strive kwa ajili ya hii dini. Sisi tumepata kirahisi kwa kurithi tu, alafu leo ukaiuze kwa sababu ya milioni 100. Kwa hiyo be careful unapofikiria kwamba Mzee Yusuf kafanya jambo zuri, ngoja na mimi nimfuate. Utakuja kumfuata sehemu ambayo wewe hukutegemea kama utakutana naye.
Labda kwako Albajun, nirudi tena kwako kwa mara nyingine. Bila shaka katika kumbukumbu zangu za nyuma uliwahi kutoa anashid ama shairi na Alhaji Mzee Yusuf bila shaka.
Naam kabisa.
Na shairi hili bila shaka limekusanya mambo makuu matatu. Ni shairi linaloenda kwa jina la Ni mimi.
Waliozulumu yatima
Nimezungumzia dunia, maisha ya dunia, maisha ya kaburi, halikadhalika maisha ya akhera.
frontline wajue na wahitaji. Dhambi kisha wakafurahia na wasubiri kwa hamu waletwe huku wanalia, waliochonga vinyago kisha wakaabudia, wao na vinyago vyao wote na wasubiria.
Kwako wewe shairi hili, Mzee Yusuf sasa hivi tayari amesharudi katika tasnia yake ya uimbaji wa taarab. Kwako wewe shairi hili unalizungumziaje? Kwa maana Mzee Yusuf sasa hivi tayari amesharudi kwenye tasnia ya uimbaji wa mziki wa taarab.
Hii ndio nyumba ya waasi waliogoma kutubia, ila walonusurika peponi wataingia.
Unajua,
Na mimi naitwa Pepo, makazi ya waja wema.
kurejea kwa Mzee Yusuf kwenye fani yake au tasnia yake ya taarab haimaanishi mimi niichukie kazi ambayo mimi nimefanya na yeye, kwa sababu huenda ile kazi ambayo nimefanya na yeye pengine yeye mwenyewe kamsuta akarejea huko.
Natamani tukutane, jiandaeni mapema. Iweje we huna tukutane, achana uzuri nilionao jicho halijashuhudia, sikio halijasikia, akili hajafikiria. Ukimuona toka utamwangalia kwa miaka 40 jinsi anavyovutia. Mchanga wangu mweupe wa miski unanukia, jirani yako Mtume na swahaba zake pia.
Tuseme huenda asifaidike yeye, lakini kile alichokisema mule kikawafaidisha watu wengi, pengine generation na generation.
Mimi na mito ya asali na ni mito ya maziwa, hapa unachotamani chochote unapatiwa.
Hata kama yeye baadaye ameshaondoka au mimi sote tumeshaondoka, ile kazi itakuwepo na lile litakuwa ni fundisho watu watajifunza kupitia kwa Mzee Yusuf.
Nguo hakuna maduka kwenye miti huzaliwa, neva huipati picha hata vipi ukisifiwa.
Ana mabaya yake amefanya, lakini na kuna mema ambayo kafanya, na hili ni mojawapo.
Nyumba ya maraha ya vizuri na vitamu, malipo ya waja wema. Sijui unanifahamu kwamba kinyume na mimi kuna moto jahannam.
Kwa hiyo kimtazamo wangu sitoiondoa, kwa sababu hatujui nani atakuja kujifundisha au nani atakuja kufaidika na kauli za Mzee Yusuf ambazo amezitamka mule.
So akili kichwani mwako mwenyewe mwanadamu. Ni mimi mwanadamu pamoja na wewe pia unayenisikiliza, hope unanisikia, na hope uliposikia kazi utakifanyia na utakizingatia maanani kukitia.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Munshid Albajun akiwa hapa visiwani Zanzibar akizungumzia juu ya sakata zima la msanii wa tasnia taarab Alhaj Mzee Yusuf katika kuingia kwake ama kurudi kwake mjini kwa mara nyingine tena, kurudi tena katika mambo yake ya tasnia ya uimbaji wa muziki wa aina ya taarab.
Sijisahau mwanadamu, wewe ni kiumbe dhaifu, ingawa una akili ila si mkamilifu. Umeumbwa kuabudu, bado unamkashifu Mungu aliyekuumba, mbaya zaidi unajisifu. Wewe ni kiumbe mbaya kama utaichungua, cha mwenzio utachukua, cha kwako ndo utaua. Iweje siri za ndoa watu nje wanajua, kila mbinu umepungua ya dhambi kuinunua.
Jina langu ni Ibrahim Burhan, lakini kumbuka behind the camera ni Fahmi bin Suleiman.
Hii inakuhusu wewe, wewe pamoja na mimi. Shelf zimejaa buku ila hamna za dini.
Nikusihi tu ndugu mtazamaji wa Jai Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Unasahau iko sifu kautafukiwa hapa chini na utaliwa na wadudu. Anza kujitathmini. Hivi unadhani Mungu kaumba tuje kucheza?
Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.